Kama mengine nitakuwa nimekosea, anasema misamahani, ila kwa haya yanayotokea siwezi ni abadani. Hapa mi sio mpinzani wala serikali, ni mwananchi wa Kenya hii.
Bino, kama ingekuwa na wamama hata saizi angekanyaga hata TV station moja.
Maybe my service is good. So nataka tuende huko. My service is good, bro.
Hiyo ndio ya kusaidia.
Mhm.
Sasa wapi watafute service hiyo watu nje.
Inategemea mwenyewe umejipanga vipi yani. Lakini mimi najua service yangu ni sure. Yaani kwamba ni tukipiga tukienda kwanza ni service gani tunazungumzia?
Uko sawa? 1 2 3. Ay manze bana, tumerudi tena na makaunti zetu Stivo Lalla YouTube channel, na leo niko na Abra Bino Mondrago hapa mwenyewe.
Armando Carrillo.
Kijana mnaoma kwa mavocals. Kama utafuta vokali, sijui kama umesikia ngoma zake. Au na kina Pilipili wa sahi ama nani?
Mm. Yeah, of course.
Ama baba yako imepita yake.
No, siwezi kusema kwa sababu he is my role model na ni mtu ambaye nimeshapigwa sana na wazazi wangu kwa sababu yake wakati nanukia. I really respect Pilipili na pia ni mtu ambaye ananisaidia katika muziki wangu.
Hadi sahi.
Yeah. Kama we have a song with Pilipili.
Oh, Najua hiyo song yenyu.
Yeah.
Oh, sawa. So manze wase, don't forget to subscribe na ndio tumeanza. Kama ulikuwa unapitia pitia tu, here is the place to stay. So Abra Bino, wase wengi wanakujua wewe unapenda kuimba hizi ngoma za Swahili music.
Naam. Swahili music.
Nilisikia wata siku hizi hamtaki kusema ati bongo music.
No, because wajua watu wanashindwa kudifferentiate kati ya muziki wa Kiswahili na bongo. Swahili Nation ni kubwa.
Yeah.
Ushaona, na sisi ambao tunatoka maji ya chumvi, that's coastal, ni asili yetu. Ushaona, so wale tu akaweka bongo flavor, tukashika bongo flavor, lakini ni Swahili music.
Oh, Swahili music.
Yes.
So nyinyi mnaenda kama Swahili music.
Nation. Mm.
So nikitaka kuuliza sasa, najua ngoma zako most hiyo Swahili music yako ni kama R&B.
Yeah.
Most za kanga za mapenzi mapenzi hivi.
Mahaba. Yeah.
So najua unakunywa wasichana juu hizo mangoma kama hizo ndio wasichana nasikianga kama low moment zao, kama wamefurahi, kama wataka vitu kama hizo.
Yeah, it's unajua muziki ni entertainment na wasichana ama tuseme masista du sana ndo wanakuwaga mashabiki sana wa muziki wa R&B ama muziki wa kuimba. Kwa hiyo kule kwetu Mombasa tunasema wa kubana pua.
Okay.
Ushaona? So ni of course, lakini pia on the other hand sio kwamba ati basi wao ndo sasa wanachangia ni mpaka mimi nakuwa Abra Bino, hapana. Nashukuru they love my music and that's it.
So nini wangu na kumotivate kuimba the type of music?
Sana sana huwa kwanza ni vitu ambavyo vinanitokea personally ama community. So na above all yani mimi nahisi tu yani mimi ni kama Shah Rukh Khan fulani hivi yani.
We, umenipeleka kwao Shah Rukh Khan.
Siwezi kwepa. Mm.
Asa vile umesema hivyo Shah Rukh Khan, chukulia kwa mfano kama yeye, unapata yeye by the most movies zake za kanga za romance, eh?
Mm. Yes.
But ukienda kwa familia yake bado hiyo romance ana represent, si kama Hrithik Roshan na huko unamjua pia yeye.
Yes, Hrithik Roshan
Unapata ana act movies za love, lakini in real life
ni gangster.
ye na wife wamekosana, sijui divorce paper, sijui ako na nani, vitu kama hizo. We pia kidogo life yako sasa vile unaimba kwa music, hivyo vile pia una implement kwa nyumba, ama kwa nyumba naye ikifika vitu ni opposite?
Hey, wajua bro, kila mtu Mwenyezi Mungu mpatia mtihani wake na time yake. Mimi msanii mzuri, naimba mapenzi na nini, of course I'm romantic, I know, lakini na mtihani mkubwa sana na relationships sana, na huwa sipendi ni kufikiria sana kwa sababu watu wasichana huwa wanahisi kwamba unapokuwa msanii alafu cute cute, unajua kuvaa, unajimaintain, lazima utakuwa ni player, ambapo wanasahau kwamba we get hurt, tunakuwa na feelings pia sisi, tunatamani kuwa na watu na nini. Nishajaribu relationships kibao, lakini kuwa kwake inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Naweza kuwa niko nyumbani nimetulia, nikatumiwa message namba ambayo siijui. To be honest, yani leo okay, wewe ni mtu, hii ni ya Kibra, ni ya nyumbani, I have to speak it.
Fungua tu roho.
Mtu simjui from nowhere. And text, "Hello Mondragon, hi, you know, Naweza taka tuende lunch, bla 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 bla. Sasa shemegi yenu akiona hivyo, yeye hataelewa kwamba ni yule mtu ameanza kutext, atajua ni conversation ambayo imekuwa ikiendelea.
Inakonga ikiendelea.
So inakuwa ni vigumu, yani mpaka sitakuwa wanasema Mwenyezi Mungu tu anijalie nipate mtu ambaye atakuwa understanding, yani kwa sababu yale ambayo nimepitia katika relationships, man, it's hectic.
Yeah, juu sasa kulingana na mangoma zako umejua nikaa huwa unajivunia na naweza sema opposite sex, juu vile una praise, vile una sing vitu kama hizo, na wewe mwenyewe unasema kuna challenge sasa kwa kufanya practical. Umewahi kuwa emotional damaged na story na relationship sasa ile ukasema hii na inaniua?
Yeah. Yeah. Tena big time. Hata sijui nitaieleza vipi, lakini ilikuwa ni kipindi kigumu because ilinitoa katika ule Wabrabino. Unajua kuna hapa kuna watu wawili. Kuna Abdul ambaye sasa ni mimi individual, kwamba tunaweza tukakaa maskani, wewe mwanangu vipi, leta chupa huku, ule ni Abdul.
Ni wewe
Na kuna huyu Mondragon ambaye sasa nikija kwenye kamera unajua yo what's up.
msanii.
Ilinitoa katika huyu Mondragon nikaweka katika Abdul to an extent I had to go back mashambani, sehemu ambao watu hawajui Mondragon, hawajui nini, spent like almost 4 years.
Ukienda huko sasa unaenda jia, ulikuwa unarudi mashambani juu kuna wazazi wataku
Family, at least family members wako pale kidogo, alafu unajua ni sisi watoto wa kipwani tunakuwa na ile ujamaa sana, shangazi, ma cousins, you know.
Wako karibu.
Sasa ni kidogo ilinisaidia, but ilikuwa miaka 4 ya maangamizi katika maisha yangu.
So nikiuliza tu, ulitoa ngoma kuhusu hiyo kitu ama ina ilikuuma hadi ukasema hii huu si muimbi hata trend about it?
I did a song. It's there online, inaitwa Wahida. Oh my God. I really hate the song.
Alikuwa anaitwa Aida.
Yeah, that's her name. The song is there, it's called Wahida.
Sasa una imagine saa zingine anaekanga hivyo anasema nekeni ngoma yangu nimeimbwa, kumbe ulikuwa unalia ukiimba.
Wacha hivyo. Mimi huwa nasikia ninatumia, kuna siku nilitumia mpaka video wako sehemu wasichana, they were having fun and they were like, do you know what the fuck I am? I was like, okay, so I was like, I'm Wahida Mondragon, eh? Come on, mimi naumia, wewe unajivunia. But anyway, it's
Anaitumia kimziki. Cause kidogo kidogo unakonga na naweza semaje, unaweza kuwa na mascandal zingine za kidemu mingi sana. Unapata sijui umeenda wapi, mtu amekukufa, msichana amekukufa, hadi anatangazia wasee na nini na nini, mimi nimempenda nini nini.
yeah.
Lakini wewe naye huku unajua katuro ngumu, umesema gangster points hazifai kuteremka.
Yani lazima niwe uwe ngangari at some point, kwa sababu ukijiweka lava sana, masharobaro sana, nilikuja kugundua kwamba inaku affect wewe na watu ambao wamekuzunguka. So kitu ambacho nilijifunza katika hii miaka 4, natakiwa kuwa okay, unajua mimi ni mtoto wa kiume kwa mamangu mimi peke yangu, hao wengine wote ni wasichana.
Oh.
So you can imagine, alafu na maisha yetu ya Kiswahili ambao umelelewa, utaamka asubuhi, chapati zishapikwa pale na mahamri. Yaani kuna ile life fulani ambayo umewekwa.
Kahawa.
Ushaona? So nilikuja kugundua kwamba sitakiwi kuwa hivyo too soft. Kidogo kuna sometimes inabidi unakuwa ngangari, ndio vitu vikae sawa, ndio at least pale watu ambao wamekuzunguka wasikuwa wanaumia kupitia hicho kitu.
So ukae mwanaume sasa, you man up.
Yes.
Nilisikia ngoma yako yenye umeimba kuhusu mambo na tax.
Wakenya wanalia.
Kenya nalia. Na nini ilikuwa changamoto ili uimbe? Juu most of the time unaimbanga about relationship, but this time round ukasema hapana, hii about the environment vile iko, wasi wengi wana complain about tax, ukasema sasa wacha nikuje hii side.
Kwanza unajua mimi kama msanii siku zote huwa napenda kuwa msanii wa jamii, msanii wa community. Sitaki kuwa msanii kwamba leo nakiona yani msanii of course, you know. So nikahisi kitu gani ambacho naweza nikawafanyia watu wangu, fan base yangu, ili wahisi kwamba Abra Bino anatusikia na anatuelewa na anaona kitu kinachoendelea. Nimetoka nyumbani sasa kama mwezi ndio nimerudi. Hasa toka huko ni ushago huko niko, lakini people are complaining. Tuna mashamba, watu wanalima, yani kila kitu kiko sawa. Lakini bado watu wana complain ile kwamba mafuta yamepanda, sijui nini imepanda. Alafu unajua kitu kinapopandishwa kama mafuta, kwa mfano kama petroli, inamaanisha sasa vitu vyote vitashoot kuanzia chini.
Yeah.
Kuna mtu Kenya ana survive with a dollar per day. $1.
Wengine hata wako na less than a dollar.
Yes.
So wanahitaji, alafu unajua ni kama ile story ya panya na paka. Wakati panya walikuwa wanakaa wanasema tunatakiwa tumfungeni paka kengele. Sasa nikahisi basi mimi katika wale panya, wacha mimi nimfunge huyu paka kengele, ndio maana nikafanya hilo nyimbo. At least pia hao ambao wako pale juu wajue kwamba huko chini things,
1 2 3 zinafanyika.
vitu sio sawa.
1 2 3 zinafanyika. So Abra Bino, nikisema umekuwa ukigrow ghetto juu pwani ni nyumbani, ukakuja hii side na umefanya music, umefanya music for long?
Ah, nilikuja nikiwa na miaka 3 hapo. Yes.
Like how many years?
7, 8 hapo.
7, 8. Tangu uanze kufanya hii music, kuna wale wenye umai poach ukasema ni aje, we nikisikia sauti yako unaweza kuwa msanii, ukawa mentor?
Wow, bro. Bro, I'm the godfather of mziki wa Kibra na pia Makina in general. Kuna watoto nyinyi msingewajua Kibera, sehemu za Makina, Karanja, DC, kama sio mimi. I inspired them kwamba wajua mimi nimetoka kipindi ambacho tunatoka katika jamii ya Kiislamu, kuimba mzaka tu unaonekana sijui umepaka nywele, unaonekana mtoto amepotea. Sasa nilifanya watu wengi kwanza wakajijua. Pili, kuna
Wakajijua kaza kupia kujipaka nywele.
Wakajijua kwamba wanatakiwa hii kitu inaweza kufanyika. Naweza mention watu wengi sana.
Eh, kusanii sasa.
Wengi sana wasanii ambao mnawajua Kibra, wengi.
Hebu nipatie kama watano.
Watano. Kuna dogo ameimba Josita, nadhani mnamjua Brad. Kuna Tudis, kuna huyo Mad Max, kuna Trikidado, kuna
Wachia hapo, washafika watano. Venye sasa umekuwa umesema wewe ni godfather wa Kibra. Kidogo hapo naona nikawa nataka sasa kumaanisha sasa saizi Octo ni babu ama
No, let me tell you. Ile tunapozungumzia Godfather, sijasema kwamba Octo sio Godfather. Inaweza kuwa yeye ni Godfather lakini kwa rap.
Oh, kwa namba fulani wa rap eh.
Yes. Tunapozungumzia kuhusu kuimba, nipe msanii wa Kibra ambaye anaimba, bro.
Eh, kuna mwingine alikuwa anaimbanga lakini sijui alienda wapi.
Nani?
TKB Blacker. Unajua Phil B?
He's a friend of mine.
Ah, Phil B pia alikuwa anaimba.
We are talking about when I'm nikisema nikizungumzia Godfather nazungumzia nini? This guy has been there na mpaka sasa hivi yuko na maintain. Unajua ku maintain, bro, sio kazi ndogo. Yuko unanielewa Lala?
Kumaintain hatari, hiyo ni hatari.
Ku maintain sio kazi ndogo.
Hiyo ni hatari.
Kwamba wewe ufikiria kuanzia miaka ambayo umenijua tangu mimi mtoto mdogo sina ndevu. Naimba mziki mpaka sasa hivi nime maintain, unadhani nikitoa nyimbo bado watu wanapiga simu, bwana kuna takiwa tuende mahali fulani. Bro, it's not easy, man.
Yeah, true.
Yeah, so mimi kwanza wanapenda kuambia hata wasanii wa Kibra they should respect us. Unajua? Ndio labda unaweza kuwa una rap kumshinda Octopizzo. Respect the guy.
Kwa sababu kwa mwanzo alikuja.
Of course, tumefungua njia ndio nyinyi mkaanza kuona haya kumbe kule mbele kuko vizuri. It's all about it doesn't cost a thing. Ah, respect yake tu Abra Bino iko pale pale fully, kila anafanya shughuli yake.
Yeah. Ah, so kwa hao wasoma mentor umesema wako wengi. Kuna mtu ambaye kuonyesha kiburi ama wote tu wanatii wanasema eh,
Eh, wako pale. So unajua, no. Some of them wako. So unajua kawaida ya msanii. Msanii akishapiga nyimbo moja alafu anajulikana hapa na pale katwekera. Basi anakuta mimi nimemaliza, yani mimi sasa ni mimi yule Abra Bino tunaweza tukakaa meza moja tuongea, hatuwezi, bro.
Inakaa hivyo juu ya kola manager ama tu ana feel tu
Manager isaidii lolote katika muziki wako. Let me tell you.
'cause
Hapo ndo wasanii wengi wanakosea. Wacha niweke wazi. Unaweza kuwa uko na manager na hakuna kitu ambacho kinakusaidia katika muziki wako. Na unaweza kuwa huna manager na unafanya vizuri katika muziki wako. So hata msanii ukawa na manager ikawa anaweza kufanya video, anafanya nini, respect ndio kitu cha muhimu.
True. Aya, umesema kwa industry sana. Hebu nipatie wasanii, si hata wasanii, producers hapa Kibera wawili wenye una feel kazi yao iko dope.
Kibra. Of course my
Kwa kuimba, si kwa rap, kwa kuimba eh. Umesema of course you are, I know you are producer.
nitaanza na Yellow Boy kwa sababu yule ni mtu ambaye wakati anaanza production tumeanza sote. Me and him, we know the struggle. Alafu kuna Shortwave.
Shortwave. Ah, Shortwave siku hizi si producer bana.
Sasa si unaona hivyo ndio vitu ambavyo unazungumzia. Kwa nini unachia njiani? Kuna watu huko nyuma bado wanahitaji services zako. You do this thing mpaka dakika ya mwisho.
Wewe manze Shortwave manze ukiwatch hii manze.
Shortwave, come on.
Rudi kwa industry.
Yeah.
Juu piano iko fiti, gita iko fiti.
But Shortwave was good. Kuna Danville.
Yeah, Danville.
Danville. Maproducer ni wengi ambao
Wako wengi wale wako sawa. Haya, alafu nani anaweza kupatia utani kwa kuimba?
Ambaye anaweza
Kwa kuimba kama wewe mwenye unasema ndio nimeset bar lakini nani?
Kwa kuimba.
Hiyo nao ukichagua usichague ati sasa anakudharau ama bado anakupatia heshima.
Yeah, no.
Sema tu ile kimziki unasema tu huyu naye ako.
Hapa kwetu mtaani.
Mtaani nataka. Juu huko nje najua wako wengi.
Sijajua nani ambaye anaimba vizuri saa hizi.
Umesema hapa mtaani hakuna.
Okay, it's okay, unajua okay, mimi bro saa hizi huwa napigania industry yetu tupeleke mbele zaidi hapa nje ya Kibra.
Yeah.
So kiasi cha kuwa ni mimi naweza kaa kwenye simu nikatumwa link ya mtu, lakini nikose kuangalia labda kwa sababu niko busy. Sasa nisiwezi kuambia labda nani ambaye anafanya vizuri
Ana nje unaweza sema nani? Yeah, nikisema nje nasema Kenya, si out of Kenya.
Kenya, ambaye kidogo naweza nikasema huyu
Ah. Niambie msichana na mvulana.
umenipata off guard bwana.
Kwa wasichana.
Umenipata off guard.
So kitu kama ni kali ni kali, hakunanga ati sijui.
Sikatai, sikatai.
Ah.
Wako wasanii ambao wanafanya vizuri nchini hapa in general, lakini
Sasa nataka tu wawili, dem na
kwa msichana mimi nitampatia, kuna dada ameimba nyimbo ile inajiita Jeraha.
Jeraha, Jovial ya Jovial.
Jovyo, Jovyo. Aha. Kwa mwanamume nani najaribu, unajua sasa hapa kilangu nakimbia kwenye simu yangu naangalia phone book. Naangalia phone book najaribu kuangalia naona do.
Najua unataka kuchagua mwenye anaongea na wewe sana.
Kwa wanaume bana ni mimi mwenyewe.
Unasema ni wewe?
Ni mimi mwenyewe, sioni. Nani sasa nani bro?
Au
Kwa sababu kama ni Otile Brown ukiniweka naye mimi namnyonga asubuhi na mapema. Kama ni Willy Paul ndugu yangu hawezi. Sasa
unasema hapo wewe ndio unajipatia kipaji ya kwanza?
Bro, come on. Mtolee basi msanii wako mimi. Ambao unajua huyu nikimsomesha na Abra Bino tukiwekea beat hapa atakimbia Abra Bino nani?
Kwa hiyo naimba.
Na usiseme Otile Brown kwa sababu ukimweka hapo itakuwa ni ajali ya bodaboda na fuso.
Mwenye kwa sikia anaimba lakini siku hizi haimbi. Lakini hata kwa anaimba peke yake ni mtu kama Danko. Unajua Danko? Yeah, yeye nilikuwa na feel anaimba. But siku hizi haimbi. So kidogo wacha nikupatie hiyo namba moja juu.
Yeah, that's it, bro. You see? Ndo kweli sasa ndo wasilia. Bro, let me tell you, unajua mimi ni msanii wa Kibra ambaye unazunguka sana. Na utana na wasanii wakubwa. Me, I met with Alikiba sometimes back. Tulikuwa Coke Studio and sasa ika niko backstage pale. Na, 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 na. Alisimama akanicheki. Wakati na zile nywele zangu za mbele zile kama za Neymar Junior. Alikuja akaja kazisheva ananiambia, "Dogo unaimba vizuri sana. Unaitwa nani?" I looked at him and I was like, anambia, "Usiogope, endelea kuniimbia." So bro, nikasikia kwa mimi na feel yani ni muda wangu tu, but yeah, but I'm a great singer.
Ndio bado hajafika. Ipo siku.
Yeah.
Ipo siku. Na singemuomba collab manze. Si mimi naonanga hapa hivi mkiwa tu msanii mmoja tu akisalimia kidogo, kesho inbox. Si tufanye ngoma. Wewe umesema lazima ukae star.
It doesn't work, it doesn't work that way. No, it's not about hata kuwa star. It doesn't work that way. Tengeneza kwanza relationship na huyo mtu, kuweni washikaji, kwa sababu unajua hata mimi mwezi ni bump tu. Ya bro, vipi? Habari, mbona ile ngoma yako ya Kenya sijui mimi natoka Kibra, mazee bro, mimi na appreciate sijui tufanye nyimbo. I'm like, okay.
Sifanyi na wewe ngo.
Haiwi hivyo. Kuna zile protocols. Pole pole mnapanga nini, inatokea nyimbo.
Mnafuata, mnajenga urafiki.
Ingawa Pilipili. Mimi ni like nimesema pale mwanzo nikiwa na muguu wa Pilipili, yani mpaka break time Kibra Primary pale mwalimu alikuwa anaweza kusema, leo kunanyesha nje tusitoke, kwa hiyo PE tutafanyia ndani, so Abdul anything, and I was nitakuja pale mbele nipande nianze nina morali, alafu huyo mtu namuugua tunakuja kukutana in life, alikuja kasikia nyimbo yangu ya Wahida sasa, ile ya shemeji yenu wa kitambo. Alinipigia simu bro, tukaongea sana, ni mimi mpaka I was astonished, sikuamini mpaka siku sana kuja kukutana naye face to face hivi, namwangalia namwambia wewe ndio Pilipili, ananiambia ndio mimi, ananiambia kijana unaimba sana. So
Yaani yeye ndiye aliomba collab.
yeah, kwa sababu alini kwanza alinitumia gari usafiri nikaenda mpaka kwake. Sasa tukifika pale kwake, unajua nilikuwa na mwanangu MC King. Akasema King unajua sana mwanangu akamwambia Pilipili, nataka umsikize huyu bwana ni mtu wa vipi. Sasa tumekaa hapo, unajua tu wasanii mna have fun na stories. Akapiga beat ya kwanza.
Mimi sasa unajua mimi akili yangu haiko huku. Mimi niko huku kana nasikiza beat train nikiimba mwenyewe. Akapiga beat ya pili, beat ya tatu, and I was like, yo bro, kuna nyimbo ambayo umeimba inaitwa Ramba Kabasi, hebu tuifanye. Kwa sababu alishangaa katika beat moja naweza kaimba nyimbo kama tatu ama nyimbo nne.
Na hazifanani.
Na hazifanani.
Hayo ni poa sana. So bado uko hapo hivyo, niko hapa na Abra Bino na YouTube channel Stivo Lalla. Please usiwatch bila kusahau kusubscribe. Subscribe, finya notification bell, alafu utakuwa unapata video mpya mpya. So Abra Bino, niliona kwa KTN kuna huyu madam alikukufa, mtoto amekukufa bana.
Naam.
Alia tu na jina yako, alia na jina yako, na wewe saizi unasema tuko na shemeji. So na mimi inajua ili msichana kuimbe hivyo sana.
Naam.
It's either ulikuwa naye mahali ama ulifanyia kitu ama unataka kumfanyia kitu.
Unajua bro, mimi ni msanii ambaye yani nakutana na hizo sana. Kiasi cha kuwa ni imekuwa kama part and parcel of my job. Katika hii career yangu nishazoea. Huyo msichana anaitwa Alvina Gashugu. We met at Kenrash's place miaka kadhaa nyuma. Alisikia nyimbo yangu fulani kwa inaitwa Nirudie. Basi pale Mwenyezi Mungu akajalia tuka fall in love and all that. But kulikuja kukatokea kitu hapa katikati. Ikabidi kila mtu bwana afanye nini? Afanye shughuli zake. Lakini sisi, mimi na yeye tukuachana kwa ubaya kwa sababu bado tunazungumza, she's a good friend. Ila yani ni okay, ni msichana mzuri tu tuseme yani, lakini yeye kuzungumza ni kwa sababu tulishawahi kuwa na mahusiano.
Ila kazi lipo.
Alafu ni mtu ambaye ana appreciate because nakumbuka she told me, do you know you are millions walking? I don't know if you know how. Okay, sawa, nakuelewa mama. Alafu unajua sasa yule ni msichana ule wa Dar.
Eh, hao.
Ushaona? Alafu sasa mimi ni mtoto wa kigeto ujue yani. Mimi nishazoea mara nimekuja Kamkunji pale, wewe Shadi vipi poa, hebu tutoke kule, sijui umeelewa.
Eh,
Yeah, so ilikuwa na affect at some point, yani alikuwa hajazoea.
Hawakuwa hata kutoka maisha kigeto ukaia kitajiri kidogo.
Kuna siku alikuja nyumbani, hata nikuchekeshe. Alikuwa usikasirike anyway. Aseka alikuwa hajui kupika wala kuosha vyombo hajawahi.
Chakula yote
Hajui yani yeye hata chai alikuwa hajui. Sasa unajua mimi ni mtu kupika na nini ndo mambo yangu. Basi nikapika chakula kizuri sana tukala. Ile ilimfanya nakazidi kunipenda, nikamfundisha jinsi gani kupika. Alienda kwao yani mpaka mama yake alinipigia simu, nikaitwa nyumbani na mashemegi, naambiwa we.
walikuintroduce aje kama chef ama kama boyfriend?
No, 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 no. Anasema mom, nimepata mtu ambaye nimempenda ni kiasi cha kuwa amenifanya mimi. Unajua kwanza what happened, aliamka asubuhi siku akapika chai ya Kiswahili kwa nyumbani, aya kwenye meza nini, sio tu nyumba za kidosi nini, akapanda zake juu stairs akalala. Watu kwa mka asubuhi wanaona chai ishapikwa nini imefunikwa. Lakini sasa kwenda kufungua ile thermos ile chai, it's different the way it's name.
Na yenye wamezoea kunywa.
Mama akauliza, nani amepika? Akaambiwa ni mtoto wako Alvina. Nyumba nzima wakamka, wakamwamsha, wanampigia makofi.
Jajai pika.
Imetoka pia, asema mimi mwenzenu nimefall in love, kuna bwana huyo.
Bwana kanifundisha kupika chai.
So kwa hiyo siku namwambia oshe vyombo, alilia sana yule msichana. Alikuwa yosha vyombo kuiwalia. I've never done this before in my life. This is slavery. And I was like,
Sasa una girlfriend tena.
na muhati vipi na kukomaza? Mimi ni Mwafrika bro.
So kwa alia.
She was crying like, I've never done this in my life. Alvina, hello mom. Mimi nilikuwa namkomaza. Unajua mimi ni Mwafrika, nataka kuna ile, alafu kama mimi ukija kwetu nyumbani ile asubuhi pale madada zangu ukiamka nao ule akikanda unga wa mahamri, wewe unamsaidia kukaranga viazi ili watoto wa kiume wakiamka wapate vitu viko sawa. Sasa I was shaping her for that.
Akifika pale ashike mali yake.
Yeah, pia yani ajiwazi ajimix anajichanganya na wale wenzake, lakini kumbe kwake yeye ni slavery.
Sasa hapo ilipata kama bado uko na ilipata kama uko na Corazon ama Corazon bado hakuwa kwa picha.
No, Corazon it's recently. Corazon it's recently. Hiyo ilikuwa kitambo, ni muda kidogo.
Sasa Corazon akakuja baadaye.
Corazon she's a friend. Acheni hizo.
Oh yeah.
Lala.
Ah, sio nilidhani yeye pia kwa mkadate naye kidogo kamfundisha kupika.
No. No. Mimi wa si date siku hizi tangu nihatiwe si date tu kwa sababu nataka kudate. Very rare sana. Mimi kwanza sasa hivi kabla nichukue moyo wangu nimwambie bwana sister du, mambo shika. Huyo yani nitakuwa amefanya kazi.
Ndio akubali urudi hapo.
Ndo mimi nitoe moyo wangu nimpe mtu. Yaani huo
Kumaanisha bado hujapona.
nimepona bro.
Na mbona unaishi na uoga?
Patiana.
Kwa sababu once bitten twice shy, alafu lazima uwe makini.
Patiana.
Alafu pia unajua wakati nilikutana na Corazon pia alinifunza vitu fulani hivi, yani amazing yani. Wachana na mimi.
Vitu kama nini? Mimi sikuachi juu leo tuko hapa. Na si mko hapo hivyo alafu muangalie. That's why wanatuwatch, so lazima useme chenye alikufunza. Juu mwingine wewe ndio ulimfunza. Ukasema vizuri sasa kwa Corazon yeye ndiye alikufunza.
She taught me life is sweet.
What is it in life?
No. Yani what lala. Corazon alinifundisha vitu vingi, plus alinishape kama artist individually.
Na the sweetness part?
Akani the sweetness part, hiyo ni siri ya kambi.
Najua hiyo si usanii.
Unajua unapokuwa mwanajeshi hutakiwi kutoa siri za kambi.
Ah, kijana. Kijana mdogo tumeketi hapa juu ya hiyo story yako. Sasa ndaambia aje wenye na watch? Tutawaambia aje?
Tuambie
Hebu tuambie sweetness kama mbili.
loving and caring.
Yeye alikuwa anakupenda bila kubahatisha.
She was caring.
Ukampatia moyo.
She was caring, very caring. Yani kuna kipindi kwanza nilikuwa kidogo nimestuck financially. She came through big time. Yani mpaka I was like, nilikuwa naangalia ile message ya confirmed you have received, na iangalia mara mbili, afu narudi Instagram, naingia naangalia picha zake, narudi kwanza natulia tena. Oh, ni Corazon ama mimi labda nimechanganyikiwa. Narudi tena, but that's how it is.
Oh, hiyo ndio sasa love alikuonyesha kukupatia hela.
Kwa hiyo ulikuwa unataka love ya vipi yani? Hapo ndo tunaanziaga, unajua kwanza unapo, hebu tuache. Sijatoka kwanza kusema ati Abra Bino anapenda wa mama.
Lakini fununu naye iko, wamama ndio wamekutoa nje.
Nani ambaye anasema hivyo?
Ah, fununu. Redio za ugali zinaongea zinasema Abra Bino kama ingekuwa ni wamama hata saizi angekanyaga hata TV station moja.
Nah. Maybe my service is good. So nataka tuende huko. My service is good, bro.
Hiyo ndio ya kusaidia. Sasa wapi atafute service yao watoe nje.
Inategemea mwenyewe umejipanga vipi yani. Lakini mimi najua service yangu ni sure. Yaani kwamba ni tukipiga tukienda kwanza ni service gani tunazungumzia?
Wewe ndio umesema service, ndio nataka kuuliza.
This is fun.
Nilikuwa nataka kuuliza juu unajiamini service yako, nilikuwa nataka kuuliza sasa hii service yako si unaweza nifundisha nijue ni gani?
Yeah. Kujua kuimba. Piga mazoezi kidogo.
Ah, tusingie sana pia. Kama kuna watu pia wanaongoja tu hiyo uchi yako eh. So umesema hapo ndo sasa Corazon by the way alikupata kama usha kwa heartbroken, lakini yeye alikufundisha tena ukampatia roho, ama yeye pia bado kufika mahali pa kumpatia moyo?
Yes. No.
Ulisema pesa naye anachukua lakini moyo naye.
Tuliamua tutabakisha ile professional mode kwa sababu kipindi tunakutana pia ndo alikuwa ameheartbreakiwa na Jimmy.
Oh.
So I think both ilitusaidia sana.
So nyi wote mlikuwa victim.
It was a two way, yeah, it was a two way thing. Kwa sababu hata ile nyimbo yenyewe yani alikuja akanitamkia Corazon akaniambia yani hii nyimbo inanifanya najihisi burudani, napata faraja kwamba kuna mtu at least somewhere ananipenda na anaweza nifanyia kitu kama hichi.
Anapitia.
She knows the song. Mimi nilishangaa sana Corazon akiniimbia hiyo nyimbo.
Sasa yeye ni fan number 1. Kidogo kidogo wewe na fan number 1 chubui.
Wapi huko?
So mazee, kama uko hapo hivyo nataka sasa Abra Bino atuambie handles zake, kwa sababu kuna ngoma ametoa hii, nilikuwa nasikia nikisema mambo na tax. Ngoma nyingine hatari sana. Vile unaweza ipata, alafu pia vile unaweza mfollow na vile pia unaweza zidi kuconnect na yeye.
Kama mengine nitakuwa nimekosea, anasema misamahani, ila kwa haya yanayotokea siwezi ni abadani. Hapa mimi sio mpinzani wala serikali, ni mwananchi wa Kenya hii. Bwana, it's your boy Mondragon Abra Bino. Kila mahali, Twitter @Abrabino, YouTube Abra Bino, everywhere Abra Bino Mondragon. Tuzungumze kama unataka service za muziki, lakini sio service nyingine. Service za muziki.
Umesema situme namba waseme oh I want to go with you for lunch.
Ah ah.
Maze, YouTube ni Stivo Lalla, subscribe maze. Unaweza nipata kwa Stivo Lalla Facebook, Stivo Lalla Instagram, Stivo Lalla Tweet, and then Stivo Lalla hapa hapa YouTube. Tuonane kwa the next show. Maze, nimegivthanks sana wewe kuwatch na kumalizia. Asante.